Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo za kimichezo kama ilivyo kawaida yetu, na leo tupo na JUSTINE KESSY miongoni mwa wadau na wachambuzi wa soka na kuzungumza mengi zaidi ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Lakini acha nikukumbushe kwamba PMBet ndio wanatupa nguvu kubwa kabisa PMTV, na wao wanakuambia utofauti wa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri utabaki katika ushindani na ushindi tu, maana huko wanavuna pesa juu ya pesa, wenzako wanaondoka na magari ndani ya Super Sport kwa kubashiri michezo tu, mikeka utaweka, lakini kila baada ya wiki 5 kuna kuwa na mshindi mmoja anapatikana anaondoka na Toyota IST. Hayo kai peke yake, kuna kitita cha pesa pia. Nenda sasa kwa jiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Karibu tumsikilize sasa hapa bosi wetu wa leo JUSTINE KESSY. Ndugu yangu, naona Januari inakunyosha.
Ya, Januari kwa kweli haiko poa. Mambo ni mengi lakini tubidi tupambane hivyo hivyo. Si unajua ndo ukubwa wenyewe wanasema na ukubwa wa jalala ya.
Ndio kubwa. Kuwa uyaone.
Ndo haya sasa.
Ulijuaga unaona nini?
Labda nifikiri labda magari tu mazuri, Benz hizi, Harrier, warembo, of course maua ndo vitu vyetu.
Warembo.
Lakini kumbe bwana do tofauti.
Kuwa ulione jua linavyochoma kichwani.
Shuhudia vitu tofauti kabisa yani. Kuna kipindi nafika hata uwezo wa kwenda kuweka mafuta ya gari unashindwa. Inabidi urequest, unakwea bodaboda safi kabisa.
Uonekane. Gari inabaki pambo nyumbani.
Au unamwambia bwana, sikia nikwambie wewe kijana wa taksi mtandao fanya maarifa, ongeze kipato hapa nyumbani, of course, yeah.
Sawa, uko poa lakini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa kabisa.
Sawa. Justin, kuna mengi zaidi katika anga la kimichezo, lakini tunaona kongole kwetu wa Tanzania, ligi imesogeza namba kutoka nambari 5 mpaka nambari 4, sio jambo dogo. Kwako hii unahisi ni kazi kubwa imefanyika wapi mpaka kuona leo tumesogea kinamna moja ama nyingine?
Nimekuwa mfuasi au shabiki wa moja kwa moja wa class. Si mtu sana wa hizi form, kwa sababu tunaamini form ni kitu ambacho ni cha muda, lakini class ni kitu ambacho kiko chenye mwendelezo. Kinachofanya uweze kupanda kwenye zile chart si tu mafanikio ya klabu fulani kuweza kufanya vizuri pekee kwenye klabu bingwa, kwa sababu ukisema hivyo Coastal Union, Azam FC wote walikuwa na nafasi za kuzisindikiza hizi Simba na Yanga ambazo ziliwalau zilifika hatua ya makundi na sasa Simba hatua ya robo finali. Simba toka 2017-18 amekuwa na mwendelezo kushiriki michuano ya kimataifa. Ana robo finali za klabu bingwa nadhani 4, ana robo finali sasa za shirikisho 2. Maana yake hiyo ni hatua kubwa kweli kweli, sawa, kwenye hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya klabu bingwa na shirikisho. Lakini Simba, amini Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye ame step up pia na kuwa na mwendelezo pia. Tumeona akifanya hivyo 21 22 ali drop na Rivers United, lakini 22 23 walifanikiwa moja kwa moja straight kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa ushindani mkubwa kabisa na kutolewa kwenye kanuni. Umeelewa? Sio kwamba umeenda tu limadi kucheza mechi, lakini walipambana.
Nguvu imeonekana.
Na baada ya hapo wakafika msimu uliofuata na Gamondi wakafika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa kiwango bora kabisa, wakiwaheshimu Mamelodi Sundowns. Ubora wa Mamelodi of course hamna mtu asiyefahamu.
Kanuni pia.
Ukiona ukifika hatua ya penalti, changamoto ya mikwaju ya penalti. Ukiona mpaka timu kama Mamelodi Sundowns na kutoa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, maana yake klabu yako inaanza kukua. Haikuishia hapo. Mwaka huu tuliona walianza kwa kuzorota kwa sababu ya matatizo yao ya ndani ambayo CAF haiwahusu, lakini waka step up na kuweza kufika hatua ya mwisho kabisa, kanuni ya kwamba huyu kapata sare kaja kakukaba kakuondoa, lakini hatua ambayo aliifanya Yanga ya kwenda kumfunga ambaye alikuwa group leader kwa mchezo wa kwanza, yani mchezo wa kwanza kufungwa Al Hilal ya Omdurman ilikuwa ni na Yanga kwenye kundi lile alikuwa hajaguswa, umeelewa? Baadaye Mazembe sawa akamuosha, lakini Yanga ndo alithubutu kusema kwamba huyu mbona anafungika, umeelewa vizuri eh?
Tena kwake.
Kumfanya Mazembe akakupe alama moja ukambomoa kwako ukapata sare na hao MC Alger ambao wao walifanikiwa kutinga hatua inayofuata.
Haya, twende ndani ya ligi. Ambaye anafanya vizuri zaidi klabu bingwa kwa mwendelezo kwa miaka mingi kwa sasa hivi Tanzania, Afrika Mashariki kwa miaka 7 mfululizo ni Simba. Lakini ligi inaisha anakuwa nafasi ya 3. Kwa hiyo lazima hivyo vitu pia viangaliwe kwamba huyu ambaye yupo kwenye top 8 ya Mudes, of course amefanya uzinduzi wa AFL dhidi ya Al Ahly na tena ikatoka sare huku na baadaye kule ambapo tu kwa sababu huku sare ya 2-2 kule sare ya 1-1 anatoka kwa kanuni pia. Basi maana yake ligi hiyo ina ushindani. Ambaye ana ubingwa mara 3 mfululizo ndani ya ligi FA pamoja na ngao za jamii ana uwezo wa kufungwa na Tabora United. Basi unajua kuna vitu vingi wanavitazama. So kwa kweli tutoe pongezi kwa wasimamizi kwanza wa mpira wetu Tanzania, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF chini ya Wallace Karia, Kidau kwa maana ya katibu, na jinsi ambavyo wanapangilia mtindo wao wa uendeshwaji wa ligi zetu kupitia bodi ya ligi na mambo mengine. Lakini kina Kasongo, si ndivyo? Almasi huyo mwamba kabisa, hana shida. Na ukija sasa upande sasa wa klabu zenyewe zimeamua ku step up kuleta ushindani wa wazi. Yes, hatuna maso za kiuchumi za moja kwa moja kuweza kushindana na hao giants wengine, lakini walau sasa hapa Afrika Mashariki na Kati tuna uwezo wa kununua mchezaji wa aina yoyote kabisa.
Kwa hiyo tunastahili kukaa pale.
Yani Afrika Mashariki na Kati we are good. Na ukitoka hapo tu ukienda sasa magharibi, hakuna mataifa ambayo yanafanya vizuri kama Ivory Coast. Umeelewa? Unaanza Cameroon, wachezaji wamecheza timu za taifa kama Che Malone Fondoh, wewe unaye unamnunua. Ivory Coast imetoa ma MVP watatu ambao tunao hapa ndani ya ligi. Tuna AHOUA, tuna Pacome, tuna Aziz Ki. Nadhani unaona hiyo muendelezo. Beki ambaye amecheza chani, kipa ambaye kwa magolikipa wa ndani hapa ukiacha na Williams ambaye anachezea Mamelodi Sundowns, tuna Diarra ambaye kabla ya Yanga hakuwa kipa namba moja moja kwa moja, lakini leo hii amestop na anaingia kwenye kinyang'anyiro cha top 5 ya magolikipa wote wa Afrika. Hapo ndani kuna Onana, kumbuka, lakini Diarra amekuwa akiingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Tunaye Kamara, mechi ya kufuzu kwenda AFCON, huku Guinea huku Taifa Stars, Kamara anakaa golini, huku kuna Aishi Manula, fikiria hilo. Tunaye hapa ndani, umeelewa vizuri eh? So vitu kama hivyo vinachangia kuweza kusajili klabu kuendelea kuwa na mafanikio. Kuna ngazi tunafika, walau tumeanza kufika pazuri, ligi ina ushindani na naona tunaelekea pazuri zaidi ya hapo ambapo tulipofikia.
Sawa, tukirudi kwa upande wa vilabu vyetu ambavyo mpaka sasa hivi ndio vimekuwa mara zote wakilishi wa michuano ya kimataifa. Umezungumza kwa uzuri hapa Simba pamoja na Young Africa. Pengine kulikuwa na ugumu sana mtu mwanzoni kumtafsiri Yanga kama ataenda kuishia hatua ya makundi, vile ambavyo kikosi chake kimekuwa bora, vile ambavyo amekuwa ameonyesha upinzani mzuri zaidi katika michezo yake. Hiki kitendo cha Yanga kuishia hatua ya makundi kinakupa picha gani, na pengine labda unalipi unaliangaza kuelekea katika michuano yao ambao wao wanasema ndio target yao ilipoenda kulalia?
Kwanza pole kwa Watanzania kiujumla ambao wanapenda soka. Unajua hapa kwanza tutazame soka. Alafu cha pili pole kwa wanachama na wadau na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tatu na za kipekee ziende kwa uongozi mzima wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa yote ambayo wao ndio wanaowakusanya wanachama, mashabiki, wadau, wapenda soka, leadership nzima na mfumo wake, kusajili, kuweka mifumo ya uendeshaji wa klabu yao, kubadilisha benchi la ufundi. Kwa hawa ni unaweza ukaweka watatu, lakini ndio wanastahili pole kweli kweli, kwa sababu tukubaliane hapa wote, kama kauli yako na swali lako lilivyoambatana la msingi, awali hakuna aliyedhani kwamba tunawafikiria Yanga kuishia hatua ya makundi, kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mtiririko wa maendelezo mzuri kuachia pale fainali ya kombe la shirikisho mpaka kuishia robo fainali msimu jana. We got na sajili ambazo wameziongeza za Duke Abuya, Dube pamoja na Clatous Chota Chama akisaidiana na beki mwingine kule Boka, si ndio? Hakuna aliyedhania hilo, lakini msimu ulivyoanza kuna pahala walifika Yanga walitetereka, na tuliamini Yanga tena basi baada ya kupigwa michezo miwili ya awali. Sawa, tuko sahihi hapo. Na akaenda mchezo wa tatu ndo akaanza kutoa sare na hapa alipofikia. Sasa tuwatakie pole, lakini pia tuwapongeze. Nani ilivyofika mchezo wa tatu aliamini Yanga angeweza kufikia hatua ya sema mchezo wa mwisho ndo utaamua.
Hakuna ambaye alifikiria hilo.
Kila mtu alikatia tamaa.
You see, lakini waliamua kureact, reaction yake ilikuwa ni nzuri, badilisha benchi la ufundi lote, kazi ya wachezaji, viwango vikarejea kwenye ubora wao. Tuliona tena Aziz Ki anafanya, anawarejesha kwenye mchezo. Dube alikuwa anaimbwa ndio alofanya matokeo kule Mazembe, sio unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo yote haya tumeanza kuyaona. Eneo la goalkeeping tumeona Diarra ameamua ku step up baada ya kurejea kwenye majeraha. Ukirejea kwa kocha wao ambaye ni mpya, ndani ya mwezi wake wa kwanza tayari kachukua tuzo ya kocha bora. Inabidi tuongee hilo, idadi kubwa ya magoli, spidi kubwa, timu ina react vizuri, reaction yake kwenye dhidi ya opponents yoyote yule anapambana tofauti. Yani Yanga akikutana na huyu anacheza hivyo, akikutana na huyu, lakini wapo kwenye mtiririko wao ule ule ambao mchezo wao wanasema sijui ni gusa sijui ni nini pale, unaelewa vizuri eh?
Gusa achia tuende kwao.
Lakini tuangalie yule ambaye alitoka kwenye majeraha, Mzize kaenda kuwa mchezaji bora, magoli mangapi contribution yake? Michezo minne contribution magoli sijui sita, sijui kama nakosea, you see. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kuwa na fomu yake mpaka mchezo dhidi ya Mazembe pale Benjamin Stadium, piga lungu kutoka hapa na Kibaha, sijui umeelewa vizuri eh? Kwa yote haya ni hatua, yani jambo lolote ambalo lina hatua ambazo za kufuata utaratibu huwa linakuwa na mwisho wake mzuri. Haukuishia vizuri baada ya kutolewa wao hatua ya makundi, hawakufanikiwa kuishia robo finali, lakini wanakufikirisha kwamba yes, huyu Ramovic ni title contender kwenye ligi yetu, no doubt. Amefika bado alama moja na mtu anayeongoza ligi. Amefika, ametolewa hatua ya robo finali kwa tofauti ya alama ngapi na mtu ambaye watoto.
Haina haja ya maswali.
Yes, anatuahidi, anatuonesha fitness. Yes, haijafika kwa asilimia ambayo Yanga imekuwa nayo kwa misimu mitatu iliyopita, lakini walau kuna pahala wanaelekea progress. Mimi ni mtu ambaye nimekuambia naamini class sio form. Inawezekana form ilikuwa mbovu, lakini class ya Yanga ndio iliwarejesha pale kulifika. Tunaamini wanastahili kuingia robo finali. Kwanza iko kitendo tu cha sisi kukaa kujadili kwamba hivi ni kwa nini Yanga hajafika robo. Hiyo ni class, sio form.
Sio kitu ambacho ulikitegemea.
Yani sisi tunaamini Yanga anastahili kuwepo robo fainali kwa sababu ndio mbabe wetu humu ndani kwa misimu mitatu mfululizo, week in week out. Nabi katawala, Gamondi katawala, amekuja Ramovic wa moto, hajafungwa mchezo wa ndani. Amefungwa na nani?
Zaidi ya mchezo wa kimataifa.
Wa ndani hapa amefungwa na nani?
Ligi kuu ama kimataifa?
Wa hapa ndani amefungwa mchezo mmoja wa kimataifa nadhani, Al Hilal wa Omdurman.
Wa ligi. Ni Al Hilal.
Baada ya hapo ni sare kupiga watu tena ndani ndo wanawapiga kweli kweli na viwango vya wachezaji. Yani hapa tuongelee klasi ya timu. Ndio maana niliwahi sema Yanga ilitengenezwa ya kiushindani na Nabi. Ile Yanga unayoona ya kiushindani ile iliandaliwa na Nabi. Wengine wanachokuja kukifanya wana implement tu mifumo yao kwa sababu tayari klasi ipo. Kama una class huwezi kuipata form.
Kwa hiyo unakazia pale pale. Yanga hii ya sasa hivi ilikuwa ni mwanzo wa
Yaani muundo wake wa ushindani. Ndio maana unaona Nabi alivyoondoka akaja Gamondi, alivyoleta tu mfumo wake, wachezaji wakaingia na wakaperform, tukampata Aziz Ki ambaye ni MVP, top scorer, best midfielder. Aziz Ki alikuja kwa Nabi, hakupata hizi tuzo hata moja, wala hakuwa contender kwenye tuzo hata moja hapo. Lakini kwa Gamondi ambaye hajamleta, alimfanya akawa MVP, top scorer, best midfielder. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu tayari klasi anayo. Kwa mwalimu anakuwa kama vile national team. National team mwalimu afundishi watu kucheza, ana implement mifumo, anaangalia kule Msuva alikuwa anachezaje, Samatta anachezaje, Mzize anachezaje, Faisal Salum, Fei Toto, Abdallah anachezaje, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe anachezaje, sijui Kapombe anachezaje, anawaunganisha wale, anatafuta hiyo chemistry.
mfumo yake.
Umeelewa vizuri eh? Ndicho ambacho Yanga ndio hiyo class tunayozungumza hapa. Timu bora walikuwa nayo, uongozi mahiri wanao, ndio maana unaweza kuleta mwalimu na hatuoni tunamkumbuka aliyepita. Sijui kama naeleweka. Watu wengi walimtaja Gamondi hapa wakati amekuja Ramovic, lakini ile fomu walioipata Yanga mpaka kufika wanampiga Al Hilal Omdurman, kuna mtu alimtamka Gamondi mdomoni? Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu kwanza ameibadilisha kabisa Yanga, haichezi vile awali. Na yeye Gamondi pia aliibadilisha ile Yanga ya Nabi ya kukaa na mpira muda mrefu na tukamsahau Nabi. Kwa hii inaonyesha wazi wachezaji walionao ni wa daraja gani, wanapo upokevu wa maelekezo, standard walionayo, umeelewa eh? Klasi ya ndani hapa wamepitiliza, na ndio maana unaona kuna kauli inaongeleka kuhusiana na intensity.
Ushindani uliopo
Na hapo ndo ambapo watu wengi wameweka maswali. Mwalimu anasema kwamba sababu mojawapo ya Yanga kushindwa kufika hatua ya robo fainali ni kutokana na kuwa na intensity ndogo sana ya ligi yetu.
baada ya Yanga kutoka mchezo na Mazembe, kutoka sare ya 1-1. Baada ya hapo Yanga aliendelea na michezo yake ndani kama ni miwili mitatu, na alipata matokeo ya moto mno.
Alicheza na Mashujaa, akacheza na
Kila mtu aliamini Mazembe anakuja kufanywa vibaya hapa kutokana na fomu ya ndani ya Yanga. Kweli sio kweli? Akapata matokeo ya goli ngapi?
5-1 na nyingine akashinda Fountain Gate akashinda,
Anasema alivyorejea Mazembe hapa akapigwa ngapi? 3.
alifungwa 3
Sawa eh? Yanga akaelekea ugenini dhidi ya Al Hilal ya Omdurman akapata goli hilo.
1-0.
Umeona hivyo pungua hapo. Akarejea nyumbani kapata sare ya bila bila. Sasa lakini wakati wake wa ndani hapa alitoka 1, 2, 3, 5 sijui ngapi. Umeona hiyo? Sasa ndo maana akasema ushindani wa hapa ndani sio mgumu kama wa klabu bingwa.
Kwa hiyo ndo alichokimaanisha.
Intensity, uwezo wa kutafsiri kufika sahihi eneo ukiwa una mpira na watu kukufikia wewe ukiwa na mpira. Maamuzi ya haraka. Umeelewa eh? Angalia kabla ya Mzize kupiga ule mjiwe dhidi ya Mazembe, Yanga walikuwa na struggle kupasua ngome ya Mazembe. Mzize amepiga hapa na umbali mkubwa sana, ndio mechi ikalainika kidogo. Mazembe kwa sababu wao walitangulia kupata penati. Na hamna mshabiki ambaye alikuwa Benjamin, wote tulikuwa Benjamin siku ile, hamna aliyedhania kwamba Yanga hawezi kupata goli kwa jinsi ambavyo Yanga alidominate ule mpira, si ndio? Lakini ilikuwa ngome haifunguki, watu walishaanza kidogo kutaka kupanic. Mzize akapiga jiwe imo, si ndio? Baada ya hapo ndo kukaa na ulaini wa muendelezo wa kupata magoli. So anachomaanisha unapokuwa huna mpira, unautafuta vipi mpira kwa haraka? Na wewe unavyokuwa na mpira unaweza vipi kuutafsiri ule mpira ukatoe manufaa? Hiyo ndio vitu ambavyo vimeongeleka. Hajasema hiyo neno udhaifu unakuja kwa sababu ya utafsiri kwamba kukosa nguvu, maamuzi sahihi, ushindani na vitu kama vyote hivyo, ujumla wake ndio hiyo intensity. Lakini mimi kwangu siiweki negative kwa sababu mimi nachotaka tuongeze kweli intensity, ushindani uwe mkubwa ili tuwaone Azam wale tunaowasifia na mshindana na Yanga akienda huko inakuwaje?
Kwa hiyo unachokiona na wewe ni
Kwani Coastal Union si ndio huyu ambaye anashindanaga na kina Yanga na kina Simba akapata sare ya 2-2 hapa? Mbona watu hawawezi kupata sare na Simba hapa? Simba alitangulia chuma 2-0. Sawa, lakini Coastal Union akapata 2-2. Si ndio? Vipi akienda kule shirikisho?
aibu.
Azam na ubora wake huu, lini tutamuona robo finali au group stage?